Especially ukiextract kutoka kwenye phenols na kutengeneza isoanacadic acid, unaweza ukaziuza kwenye viwanda ambavyo vinatengeneza na vina produce umeme and so on and so on.
Hii stendi inashuka.
Kuna matengenezo mengi mno kutoka kwenye hizi cashew nut shell, badala ya kuconcentrate na cashew shell, cashew nut shell liquids ambazo unaweza ukayayusha ukayapika yakatengeneza cashew shell liquids ambazo nazo kuna content nyingi, madawa ya wanyama na kadhalika. Lakini kupanga ni kuchagua. Ndio maana sisi kama serikali tunasema tuwaachie private sector. Private sector ni muhimu katika maendeleo ya nchi, na ndiyo maana napenda private sector kama ninyi wanunuzi wa korosho mlizingatie hili kwamba you have all the support from the government, ila na ninyi muangalie umuhimu wa wakulima wetu kupata kile wanachotakiwa kukipata. Mengine haya sisi tutazungumza, na ndio maana nimezungumza hili tutatoa hili, tutafanya hivi hili, na ninyi huko tunapotoa hivi bei za wakulima ziendelee kupanda. Mimi ningefurahi hata wangenunua 4,000, hata wangenunua 5,000, hata wangenunua 10,000 kwa kilo. Mimi kwangu nashangilia. Nilisikia huko ndugu zangu hawa watani zangu mwaka jana walikuwa wanalisha mbuzi mpaka inakunywa bia, leo walisha hata nyoka. Mimi sina tatizo, kusudi sumu ziishe, I have no problem, lakini wapate malipo mazuri. Kodi ya korosho imezungumzwa sana. Engineer pale amezungumza and he was very open kwamba they are willing to buy na hawana tatizo, na watazungumza ili kuangalia kipi kifanyike kwa ajili ya kuwapa wakulima bei nzuri. Kwa hiyo kama mtaendelea kwenda kwenye kutenda kwenu, usitende chini ya 3,000, lazima ziwe kuendelea na ende juu. If kama una hela ambayo unatenda kidogo zaidi ya hapo, acha tu wala usitende, kwa sababu hata tukiamua serikali hatutanunua kwa bei ya chini hiyo mliyotenda wakati ule. It's supposed to be above. Kwa hiyo ninyi mkae, ambaye mtu yupo serious na kununua, kama atahitaji support ya serikali tutaitoa, kwamba nataka tufanye hivi, msafirishaji wangu ni meli imeshafika Dar es Salaam, nitapakia kwenye meli hii hapa, we will facilitate, wala we have no problem, ili mradi wakulima wapate bei yao nzuri. Hilo la bei elekezi msirudie tena kutoa, mkome kabisa kutoa bei elekezi kwa wakulima, kwa sababu haingii akilini. Kama mwaka jana walinunua watu mpaka bei 3,600, 3,700, leo ninyi bodi mnakwenda kutoa bei elekezi ya 1,500. This is stupidity. Kama mwaka jana ilinunuliwa kwa bei hiyo zaidi ya 3,600, elfu ngapi, ninyi mnakwenda mnasimama hadharani kwamba bei elekezi mwaka huu ni 1,500. Ni upumbavu wa hali ya juu. Na ningelijua hilo mapema waziri. Aha. Otherwise jamani, tumeelewana, ninawashukuru sana. Tunakwenda kununua sasa hivi. Tunakwenda kununua korosho kwa bei iliyo nzuri, wananchi wetu wapate bei nzuri, na kama patakuwepo na issue ambayo ni very sensitive ambayo mnatakiwa ipate solution mapema, waziri yupo, naibu waziri yupo, katibu mkuu yupo, waziri mkuu yupo, na mimi nipo. Mkiona mtu anawaombaomba rushwa huko ili kusudi ununue korosho mpaka ulipe rushwa, hilo wala usiestate, mjulishe haraka waziri mkuu yoyote. Hata akikuomba waziri mkuu mjulishe yeye, na mimi unanijulisha. Tunataka hii nchi iwe free from corruption. Nataka wafanyabiashara ninyi mfanye kazi yenu very free. Asitokee mtu yoyote wa kukuomba hela huko. Fanya biashara, kwa sababu saa nyingine corruption nayo ni tatizo.
Unapanga kwenda kununua bidhaa zako, umeshatenga zingine pembeni za kumpa mtu corruption ili kusudi move. Don't do that. Don't. Na mkiona kwamba ukitenda kubwa nyingi alafu ukaona hawaichagui hata uliyotenda, tenda alafu hiyo uliyoitenda piga photocopy, mpe copy hata rais, hata waziri mkuu, hata waziri, kwamba my tender nimetenda hivyo, naipiga photocopy, unatumbukiza kwenye box lako, unaipiga photocopy, put aside, alafu give it to my prime minister. Usiwape bodi, alafu tutaona tutafika wapi. Nataka hizi issue ya corruption iishe kabisa. Nataka mtu ufanye biashara upate profit yako, ujue nimefanya biashara. Lakini pia mjue korosho ya Tanzania ni first class katika market ya nchi. Sasa kitu kilicho kizuri huwezi ukakiuza ukakinunua very inferior product. You must consider that. Jamani, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani nimevamia kikao chako. Sasa mimi naondoka, nikuache uendelee na kikao chako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiondoka basi kikao kimeisha.
Kwa hiyo tumekubaliana mnakwenda kununua korosho, si ndio? Si ndio jamani? Wangapi?